Mengi, maana Young Africans ndio timu hivi sasa yenye magoli mengi, ndio timu ambayo imepata magoli 6 kwenye mechi moja. Movich, Young Africans ya moto.
Hatari hii, hatari. Yani tumetoka kwenye gusa achia twende kwao, sasa hivi mpapase mpapase, yani Tuondoke kwa, yani mpapase mpapase, kula mbakishie baba, tuondoke kwao.
Hii inaitwa mpapase.
Yani ni hatari, yani tumeshangilia mpaka makoo yamekauka. Na ningekuwa naweza kumshauri injinia vizuri, tatamani huyu Msomali huyu angekaa mpaka kwenye tarehe 8, kwa sababu sifa ya Somali cha kwanza ni majasiri. Wale jamaa yani walivyozaliwa ni
Boli mnamzungumzia
wale ni majasiri, yani mtu anaweza kaa anasonga ugali huko, bomu la nyuklia linapigwa bana na ashtuki. Ndivyo ambavyo wapo. Umeona leo katumiwa message jana saa 3:45, hata masaa 24 hajamaliza. Bwana huyu kocha kapata ofa na Yanga hatuwezi kumlazimisha mtu kuichezea. Yaani hiyo ndio sifa ya Wasomali kuanzia injinia mwenyewe. Yaani Wasomali jinsi walivyo hawana mambo ya kumlazimisha mtu. Wewe wakina Shishimbo walituletea nyodo, nenda. Wakina Bangala saini mkataba, oh mimi siku na timu inanitaka, si imefanyaje? Nenda. Wamekuja watu ambao wameweza kufanya kazi. Kwa hiyo hata mwalimu Ramovic tulipomtoa akacheza vizuri, hajafungwa, watu wamemuona, akapata ofa. Sitasema saa tunakukunjulia, nenda. Kwa hiyo akatumiwa message saa 3:45, bwana kocha huyu kashapata ofa, ameondoka, wewe kesho inabidi uwe kocha mkuu. Kampiga mtu 6. Ana masaa 24. Haya, wewe kikaa mwezi.
Watu wanaumia.
Eh? Hapo kuna 12 unajua. Yaani masaa Hapo acheki akiinuka hivi anamwangalia Dube vipi?
12.
Moja alitoshi wote kandamiza. Kwa hiyo wananchi tunao furaha na tuambie tu msingi imara upo kwenye uongozi. Yaani uongozi ukiwa na msingi imara huku kwingine kote mambo yataenda vizuri. Mimi napenda kutolea mfano timu kama Liverpool. Umeona ameondoka Klopp, watu wakasema itakuwaje, lakini viongozi wanaramani kwamba timu yetu, falsafa yetu itaenda vipi. Amekuja yule kocha mwingine, umeona Liverpool sasa hivi imekuwa on fire. Lakini kama uongozi wako utakuwa unalegalega kama Manchester United, kila kocha atakayekuja utakuwa mbaya, kila mchezaji atakuwa mbaya. Akitoka pale anakuwa mzuri. Antonio kaimbwa pale mbovu mbovu, kaenda Betis kule kafanya vizuri. Mwangalie mtu kama Sancho, Chelsea pale ana assist kibao. Kwa hiyo sisi Yanga tunajivunia kuwa na uongozi imara. Hiyo ndio silaha yetu. Yaani siku ukisikia engineer labda kaacha Yanga, tutakuwa kuna mtikiso mkubwa sana, kwa sababu watu watajua nani ambaye anakuja tena ku cover hivi. Lakini maadamu yupo, wachezaji wazuri hawawezi kucheza timu kwa miaka yote, wataondoka tu. Waliondoka Ronaldo Real Madrid, Messi kaondoka Barcelona tangia yuko academy. Makocha pia wapo wanasajiliwa ili wataondoka, lakini msingi imara ni uongozi. Kwa hiyo sisi wana Yanga tunayo furaha kuwa na kiongozi wetu ambaye anajua nini ambacho kinafanya. Kwa hiyo mwanzoni watu walikuwa wanalaumu kwa nini wamemsajili Ramovic, kocha ambaye hana CV sijui. Leo hii Ramovic kapata ofa sehemu nyingine, wanakuja hao kutulaumu tena, kwa nini wamemwachia yule kocha? Kwa sasa hivi tumemsajili kocha ambaye ana CV kubwa. Wenyewe wanataka CV, tumemleta Tanzania hii kwa makocha ambao wapo sasa hivi hakuna kocha ambaye mwenye CV kubwa kama kocha wetu sisi yule pale ambaye amekuja, ni mwenye CV kubwa sana.
Maandiko ya wazi huwa pengine unayashuhudia eti kwamba anguko la Yanga linaanzia hapa baada ya kuondoka kwa mwalimu Sidi, ni sahihi?
Walisema kuanzia kwa Gamondi, kwa Nabi, kwa Gamondi. Kwa ni maneno ambayo yapo kwa ajili ya watu kuzungumza. Unajua unapofanya jambo, unapokuwa kwenye mchakato, engineer ni mtu ambaye anaamini kwenye mchakato. Sio kwenye yani mchakato ndio unaleta maendeleo. Yaani sisi tuko kwenye mchakato wetu. Mpira wa miguu unahitaji uwekezaji, unahitaji uvumilivu, kuna muda utabadilisha makocha, kuna muda utakaa vizuri. Kwa hiyo wanaozungumza anguko, ngoja tuangalie mpaka msimu utakapomalizika. Lakini kwangu mimi matokeo mazuri ni pale ambapo unapofanya maamuzi. Sisi tumefanya maamuzi mazuri sana. Kocha aliyekuja ni kocha ambaye amekidhi vigezo vya kuifundisha klabu yetu, lakini amekidhi vigezo vya ligi yetu. Kocha ambaye ametoka kuchezesha, ni kocha ambaye ametoka kuiongoza USM Alger finali ya klabu bingwa Afrika. Kocha ambaye kachukua ligi kuu ya Algeria. Unajua Algeria na kwetu ni tofauti, lakini aliweza kupambana akawapa ligi kuu. Kocha ambaye amepita Olympique Marseille ya Ufaransa, ni kocha ambaye ana kila aina ya kuja kutufundisha. Kwa hiyo kwetu sisi, na bahati nzuri amekuja kipindi ambapo tumeondoka katika michuano ile ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo kwa msimu huu ambao umebaki nusu msimu, atautumia vizuri kujenga matofali yake kwa ajili ya msimu ambao unakuja. Kwa hiyo sisi hatuna hofu kubwa sana.
Pengine tungekuwa tumeingia robo finali afu tena tunabadilisha kocha mwingine, ingekuwa ni tatizo, kwa sababu kule kunahitaji upate matokeo. Kwa hiyo kama chemistry zako, kama sijui mifumo yako haijakaa vizuri, watu watakubatua, utaotoka nje. Lakini kwenye ligi kuna muda ambao Yanga inaweza isicheze vizuri, lakini Pacome akapiga shuti tukapata ushindi. Kuna muda ambao timu itakuwa haichezi kwenye muunganiko wa falsafa kocha mpya, lakini Mzize akachukua mpira akakimbia nao akafunga, Azizi akapata faulu akafunga na matokeo akaenda. Kwa hiyo kwenye ligi kuna safari kubwa sana ya kocha kuisoma. Ni kama Nabi alivyokuja, alikuja katikati ya msimu akaweka matofali yake vizuri, akajua Yanga hii ina shida wapi, ina ubovu wapi, wapi paboreshwe. Msimu unaokuja ukawa msimu bora sana kwa Nabi. Kwa hiyo hata huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi msimu atatumia kutengeneza matofali yake ili msimu ambao unakuja tutakuwa tuna msingi imara na Yanga itakuwa untouchable kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wasiondoke kwenye reli. Yanga ina vita kweli kweli kwa msimu huu umeona, sio marefa, sio nani, yani kumekuwa kuna vita kubwa Yanga asichukue ubingwa, lakini sisi tunao wachezaji ambao ni wazuri, very professional, wachezaji ambao wanaweza katupa matokeo. Labda itokee tufunge magoli afu marefa akatae, hapo kwa itakuwa utata. Kwa hiyo hata wenzetu wanaobebwa waache wabebwe.
Wakina nani wanabeba?
Sima, umeona Tabora kilichotokea Tabora? Yaani wewe timu haiwezekani ukicheza na Tabora wachezaji wao wale professional wanaambiwa vibali havipo, mara vibali havijakamilika. Mechi ikiisha vibali vinapatikana. Unaona kabisa yani.
Wanazima siku na leo wamezima dhidi ya Namungo.
Yani umeona na leo amecheza. Sio kama unanielewa.
Akaweka goli Makamba.
Yes, Makamba ameweka goli. Lakini mechi ya kwanza hapa hapa KMC waliambiwa wachezaji wale vibali havijakamilika. Kwa hiyo unaona maandalizi ya makolo wanavyoandaliwa ubingwa wa mkononi. Lakini sasa faida ambayo sisi tunayo, sisi ni wanaume. Yani Dar es Salaam Young Africans kipindi hicho kuanzia Kuala Lumpur Malaysia ni watu wapambanaji. Sisi tutapambana kuhakikisha tunabakiza ubingwa wetu na tunautetea ubingwa wa ubingwa ni ubingwa wetu ambao unakuja ni wa 4 mfululizo. Tutautetea vizuri tu.
Lakini nimemsikia Jeffrey anasema Young Africans napo inapobebwa zungumzeni. Goli la Ibrahim Bacca amelizungumzia, goli la Ibrahim Bacca la mkono, kazungumzia matukio mengi.
Wapi sasa? Kuna ngoja, kuna okay, matukio yapo of course. Hakuna timu ambayo haifaidiki na marefa, lakini kufaidika kwa mfululizo ndio tatizo. Hata Barcelona huwa tunaona mtu anashika, lakini refa anakuambia hivi. Kuna matukio kama ile ya Bacca, hata kama ni wewe, kungekuwa kuna VAR tungesema, kungekuwa kuna VAR tungesema lile si goli, lakini VAR hakuna. Umeona hata Uingereza kuna magoli ambayo watu wanashika, lakini mpaka watu waende kwenye VAR. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema Yanga tupe fact kwamba Yanga alibebwa mechi moja, mechi ya pili, mechi ya tatu mfululizo kama ndugu zetu wanavyobebwa. Ubaya wao sasa wale ni kama malastiboni. Tarehe 8